Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zinazotufikia kwenye vyombo vyetu vya habari sasa hivi, serikali ya Marekani imewaonya raia wake nchini Kenya kutosafiri kwenda Turkana, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu inavyoonekana. Sasa habari hii kuhusu Marekani kuwaonya watumiaji wake wa mtandaoni nchini Kenya kutosafiri hadi kaunti sita kutokana na maswala ya ukosefu wa usalama imeenea kwenye mitandao tofauti ya kijamii ambapo inazua hisia tofauti kwa sasa. Wengi wako nje ya kusema kwamba USA inapaswa kuacha kufanya nchi nyingine kuona kwamba Kenya haina usalama, huku wengine wakisema kuwa serikali ya Ruto ina wakati mgumu kumaliza majambazi kwa wakati mmoja. Nikirejelea chapisho pale mtandaoni inasema US President Joe Biden's administration released another security alert on Thursday, February 16, restricting its personnel from traveling to six counties. In the alert, the US government referred to a notice issued by the Interior Government Secretary Kithure Kindiki, which declared the six counties as disturbed areas. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusu uamuzi wa Marekani kuwaonya wananchi wake walio Kenya kutosafiri katika maeneo ambayo yametajwa hapo awali? Tuma ujumbe wako kupitia comment section chini ya video hii.